Fact that grass increases creativity from 8 to 11 times. In fact, everyone finds that they're more creative stoned than straight.
Embraced is a swag, lifestyle or trend. Smoking has become the cool thing. In movies and music videos, cool guys are portrayed as weed smokers. This entices our young generation. Today, we're in Ongata Rongai. It is situated in the vast Kajiado County, and it's a stone throw away from the capital city, Nairobi. Being one of the fastest growing towns in Kenya, its population is full of young people due to many universities around it. Our aim was to find out what they think about marijuana. Marijuana, which comes from the hemp plant Cannabis sativa, is the most frequently used illegal drug in Kenya. About 6% of adults smoke pot at least once a year. Roughly 2% of adults abuse pot, and 1 in 300 has a pot addiction. Most people smoke the plant's dried leaves, flowers, stems, and seeds, but marijuana also can be mixed into food or brewed as a tea. Marijuana goes by many street names, including pot, weed, herb, ndom, blunt, hashish, and many more.
Mi napenda weed.
Morocco.
Mimi napenda weed.
Gadi moja.
Yes, yes, sir, yes indeed. Saskia, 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 Saskia.
Jadelula. Aromas man.
Eyo. Ilianza na Adam and Eve, walipata kwa njia.
Eve.
Eve akaikaribia kasho Adam, hii ni gold.
We met a group of young people and they had a lot to tell us.
Adam.
Kimanga weed inakuanga ni ukifungua mind, unacheki weed hufungua mind, na weed si mbaya, inasikizana ni ile medi yako yani, unacheki ile medi yako
Tena wahenga walituambianga hii weed sana.
unakula weed, ukikula weed sikuonyesha ati oh enda vuruga, unashika ile weed ikikuonyesha hivyo inabidi
Wewe ndo vuruge.
Daktari.
unasare ile weed itasikizana na damu yako
Eh.
Kama
mtaani utamado ukianza mawidi ati zimekuchocha oh enda lipua pahali fulani hivi oh nini nini, huo si mtu wa weed,
Samaki. Eh.
utashandwa.
utashandwa.
Kwa hivyo mimi kula ndom kama mwenye anakunywa pombe. Mimi nasikia nikiwa sawa. Si mwenye anakunywa pombe anakunywa atoe stress yake.
Eh.
Basi mimi navuta ndom nitoe stress yangu.
It leads to criminal activities because most of them involve themselves in criminal activities like theft and robberies.
It actually leads young men on engaging on criminal activities, of which it is rather not good. And as such, we have been trying to stamp our authority by just arresting them and take them to court.
And also, it leads to health effects. Most of them get many diseases and sometimes even lead to death.
Okay, mi personally kenye najua bangi hutumika kwa cancer patient sana. Hiyo hutumika kwao in sectors mob kuingililia stories za food na mob as in issues mob. Ukiangalia most of the medicine, hata ukigoogle ama do what, do your research, utaona medicine mob ingredients zao mob unaziget wapi? Unaziget kwa cannabis sativa. Hizo ndio wanaziita hivyo hivyo kwa Google ama nini. But ile kitu niko sure, cancer patients hawakwangi na appetite, so most of them hata wako medicated, anapewa weed ndio apatiwe appetite ya kukula at the end of the day. So hizi zingine maybe we look for them, but ni ukweli most of the medicines hata zenye watu wanatumia up to today, ukiona hizi machemist zote zenye ziko huku, most of the medicines zenye ziko huko ndani utaziget ziko kwa ni ingredient ya ndom ndani, kwa weed iko ndani ya weed.
What do the doctors say about the drug?
To me, the drug, when it is not abused, eh? Yeah, we can use it as a drug in a hospital setup. So it's a drug, yeah. Be legalized for use to reduce pain and spasms, but in a controlled way.
And controlled as a DDA drug.
Marijuana is known to have an important medical effect. Psychologically, the THC, that's short for delta-9 tetrahydrocannabinol, is rapidly absorbed after smoking pot. People who smoke marijuana experience reduced motivation, paranoia and anxiety, sleepy eyes, dry mouth, throat cancer, lung cancer, increased heart rate, increased appetite or the munchies, increased blood pressure, weakens immune system, and many more.
Okay, ikakuwa legalized inaweza kuwa kitu poa, but like you said, for medicinal reasons, kama itasaidia wasee in terms of kama mtu ana ugonjwa, which is nasikia majuu kuna wasee hupatiwa hiyo story, waga wanapatiwa authorization na hosi kuvuta bangi juu they are sick, but watu wengine pia waga wanachukulia advantage. Okay, bangi ni business, na in Africa kitu yote inaweza kuletea pesa ni lazima watu watasherehekea hiyo design.
Illegal. Msati kufuata ya
So in terms of kujaribu kueliminate bangi ama kitu kaa hiyo, haiwezi happen juu bangi iko everywhere. Weed is just like any other drug, kama cocaine ama nini, all these other opium etc.
yeah.
But the thing is, bangi hawajapata bado nini, hawajapata bado inaitwaje downfall ama hawajapata kitu mbaya na bangi.
Yeah, of course, we have arrested them several times, especially at Kware, where there is a high population. Yeah, and as such, we have some young boys of which they are unemployed, of which they have actually engaged themselves by dealing with the bhang, or in this case, cannabis sativa.
Jua masanse huko kule kuna mastokizo wa mandom wanaingia wanapewa chuani. Na wewe umeshika hapo ndom that bob yako umeshika pale ndom uende umedi kivyako, wanakushika wanakula bado nini madoo bado, unaona? Sasa inafaa jo washike kwanza wale mapedi wale kwa zile store ndio one kama nini, lakini bado hakuna haja wafunge ati yaba ama rasta man.
Lakini yenyewe bana,
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli
Yeah.
unaona bangi, tulia kwanza, unaona bangi yenyewe hata ukichunguza vizuri utashindwa ni kwa nini unashika mtu.
brother.
Juu karao mwenyewe ukimwambia si ndio hii kitu tunatumianga bana, ati mihadarati tunatushikanga.
Na mpaka wanavuta.
Hebu fanya hivi, hebu chapa pafu kaa tatu alafu fikirie. Bana atachapa pafu mbili aseme bana, kwa nini nasikia poa hivi bana? Bana hakuna haja bana kushika hawa wateja wenyewe. Hii kitu wenyewe hii kitu ni kitu utafikiria wenyewe.
Hii ni kitu natural.
Utafikiria tu vingine tu bana, huwezi jua.
Hawezi maliza hata wakijaribu kufanya nini, hawezi isha.
Tushapanda zetu huku Kenya ziko mingi sana.
Eh? Tumepanda wakizivuna.
Na haziwezi isha.
Kwanza uliona hata kwa news venye waliharass ule ras. Eh? Wanadai eti wamtupe. Hiyo si ni utiaji.
So Fatma, what are your thoughts on bhang in Rongai?
We have a lot of youths using bhang, so it's kind of like okay nowadays.
So you personally, you told me you don't use weed, right?
Yeah, I don't use weed.
Why don't you use weed?
I don't use basically because I myself, I prohibit myself from using weed because I'm not into weed and anything else. Yeah.
You're a Muslim.
True.
Are you limited by your religion?
Yeah. Of course, our deen, actually, my religion, it's totally, so totally against any drug. Yeah.
Okay, so you have friends. Do they smoke weed?
I have friends, like 70% of my friends do use weed.
Are you comfortable around them? Do they make you uneasy? Can you sit around them and when they're smoking?
Yeah, I do sit around them when they're smoking. I'm like okay with them because I can't ask someone to stop, not unless like, yeah, of course you know what's up with you, you know the effects and everything, so I can't ask you to stop.
You're comfortable with second-hand smoking because when you're seated with your friends, there's definitely the second-hand smoking.
That's mm-hmm.
Do you really consider that? Does it affect you? Do you go outside?
It does affect me sometimes, like I get to walk out, but I can't show them like, okay, I'm so against you or something.
But the number of cases I've seen, most of the people who take a bhang as a drug, in terms of abusing the drug, most of them are not normal in one way or the other, in terms of productivity, in terms of mental Mental capacity, sometimes it goes low. So to me, it is not how you take it to be. Unless, when you take it for a period of time, then you become dependent. You have to use it to do your usual duties.
Bangi ilinifanyaga nikakuwa mgonjwa. Nilianzaga kuvuta, yaani nikakuwa inaitagwa addiction. Nikakuwa addicted tu kabisa kabisa. Nilikuwa navuta kaa tano, mpaka nikaona naanza kumwaga mate kama mtoto ama ng'ombe ya grade ya mwagaga mate. Ibidi niende rehab, nikaenda nikashughulikiwa. Sikuwashishwa kabisa, lakini nilikashishwa pole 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 pole, alafu mara ya mwisho nikarudi sawa. Sasa unaona sasa hata nimeanza kunona, nilikuwa nakaa tu mifupa, sasa unaona nyama imeanza kurudi. Ndio nasema bangi ni mbaya. Sasa naona hiyo pesa nilikuwa nanunua nayo bangi, naona hata heri ninunue nayo matunda. Nakula matunda at least inaniongezea damu, inasafisha damu yangu. Sasa hata naweza jaribu kudonate damu. Mara ya kwanza nilikuwa donate inatupwa.
Yeah, the advice which I can give to the youths of Ongata Rongai is to desist from using those substances. Yeah, because whenever they actually start using those substances, that is when their life are being destroyed.